Hatua ya kuleta mageuzi katika idara ya polisi nchini, mamlaka ya usimamizi wa polisi IPOA na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC wamethibitisha kujitolea kwao kuhakikisha uwazi na uadilifu katika mchakato wa uajiri wa maafisa wa polisi. Akizungumza baada ya mkutano uliofanyika jijini Nairobi, mwenyekiti wa EACC Askofu David Oginde amesisitiza umuhimu wa ushirikiano kati ya tume hizo mbili katika kupambana na ufisadi katika idara ya polisi nchini. Oginde ameeleza kuwa EACC inaendelea kuchambua jinsi ufisadi katika idara ya polisi unavyoendelezwa na kuwa itashirikiana na IPOA kwa kutoa maarifa muhimu yatakayotumika ili kuzuia visa vya ufisadi. Mwenyekiti wa IPOA Isaac Hassan ameahidi kuwa IPOA itashirikiana kwa karibu na EACC kufuatilia mchakato wa usajili wa maafisa wa polisi ili kuhakikisha ufisadi hauonekani.
Of both EACC and IPOA have information that would be useful in helping to instill integrity within the police force, police service. There's an area particularly that has been of great public concern, and this is to do with the recruitment of police. And we have deliberated on some of the challenges that are being faced in that area, and we have agreed that we'll work together as the two commissions to see how we can monitor whatever is happening within the recruitment of our police officers that is soon upcoming, and even the future ones, so that the members of the public can participate in a free, a fair and transparent recruitment of young people who want to join the police service.
We know it's a matter of public interest, the upcoming recruitment, and if we are to seriously consider how to reduce corruption in the force, in the service, I think the recruitment gives an opportunity to the leadership of the police and to the governance institutions to ensure that the intake, the recruitment of the 10,000 officers is done in a more transparent and efficient manner to ensure that there is public confidence in the